Mimi naitwa Ismaili bin Ludovic, lakini jina maarufu Daruweshi, asili ya baba.
Mm. Ikawaje sasa mzee ukawa unakula kenge, kitu ambacho watu wengi hauwezi kukifikiria kwa haraka haraka kwamba inawezekana mtu kula kenge?
Yaani kula kenge hii kitu ilitokea na ilitokea muda mrefu, ni miaka karibia 8 inapita. Nilikuwa niko Mwanza, sehemu moja panaitwa Nyegezi.
Mm.
Katika ile sehemu ya Nyegezi nilipokuwa nikikaa, siku moja nikamuona kenge.
Mm.
Lakini katika kumuona kenge, yule kenge nikamkamata mzima, nikamchinja, tukamtumia kama kitoweo. Lakini watu wengi waliogopa, wakajua kama tutakufa vile, labda ni sumu na nini. Kuna vitu ambavyo vilinisukuma nikaweza kumla, inawezekana labda ni vitu vya jadi vya asili ya wazee.
Mm.
Ikatokea yule kenge nikamla, lakini kenge huyu mimi namkamata bila mtego.
Mm.
Cha kwanza, mimi kuna maneno yangu nikisema basi yeye anatulia, nikisoma dua zangu basi anatulia.
Mm.
Huyu anakamatwa, anachinjwa kama kuku.
Na huyo wa kwanza ulimtamkia tu hivyo ambavyo unasema akatulia.
Yeah, yule wa kwanza pia nilimtamkia hiyo dua akatulia, kwa sababu hiyo dua si kenge tu, hiyo dua hata mnyama yoyote, hata awe mnyama mkali kiasi gani, anatulia na anakamatwa na analika.
Mm. Mm.
Ya. Na huwa kwa wiki kwa mfano unaweza ukamla mara ngapi?
Kwa wiki. Kama nikiwa na mnaye naweza nikala hata kila siku
Ya.
Mm.
nikiamua, kwa sababu nikiamua na uwezo wa kupata.
Ladha yake ikoje?
Ladha yake ni mtamu huyu, tuseme ana ladha kama kuku, na akikaangwa vile harufu yake, smell yake inakuwa kama kuku.
Mm.
Nikimpika, nikimkaanga, nikiwekea nyama hivi, hamwezi mkaamini kwamba ni nyama ya kenge.
Ambao ngozi yake ndo hii. Kwa mfano huyu amechinjwa lini?
Ngozi yake ndio hii. Huyu amechinjwa ana siku
Mm.
Siku, yaani siku nyingi.
sio siku nyingi kidogo, yani kama ana wiki 3 au wiki 2.
Na kwenye ukubwa wa kenge ambao mara nyingi unawakamata, huyu yupo kwenye saizi gani?
Huyu ni saizi ndogo, huyu bado ni mdogo, huyu bado ni mdogo, ndo alikuwa anaanza kukua.
Mm. Pengine una mke, pengine una watoto, pengine una ndugu na wenyewe wanakula.
Hapana, mke wangu hali, mtoto wangu anakula, wala ndugu zangu wengine awali, mdogo wangu mmoja tu ndo anakula.
Mm. Kwa mko watatu tu ambao mnakula.
Tunakula.
Mwanao, mdogo wako na okay.
Mwanao ana umri gani?
Mimi mwanangu ana umri wa miaka 4 sasa, naenda wa 5.
Ndo ameanza kula saa hizi?
Yeye anakula, ila akimuona mzima anamuogopa.
Mm.
Analia sana wala hataki kumsogelea, lakini akichinjwa yeye anakula. Na wala hakatai kula. Na hii kukula kenge, na watu wengi wananifahamu katika mji wa Dar es Salaam. Dar es Salaam nimekaa sehemu moja pale Ubungo, Ubungo nyuma ya TANESCO pale kuna sehemu moja wanapaita Ubungo nani, Ubungo Kibangu, lakini jina lake ambalo lililozoeleka wanapaita Kitintale.
Mm. Mm.
Pale nilikamata kenge, na pale watu wengi walitokea wakajaribu kuonja ile ladha ya kenge, wakawa watu wengi wakawa wakitumia nyama kwa kupitia mimi.
Ya kenge. Mm.
Hata hapa Shinyanga kuna baadhi ya watu ambao wanakula kwa sababu walijaribu kwa kupitia mimi.
Mm.
Umeona?
Okay. Na kwa hapa Shinyanga unawakamata wapi sasa? Japo tumepita hapo nje ya nyumba yako, kama kuna maji mengi sana na kenge wanapenda maji pia.
Hapa kenge anaishi kwenye maji, kenge anaishi kwenye vichuguu.
Mm. Mm.
Wakati wa kiangazi kenge anaishi kwenye mashimo. Maji yanakuwa yamekauka, anakaa katika vichuguu.
Mm. Yes.
Wakati wa masika kama haya wanakuwa wanaishi kwenye maji na nchi kavu. Kwa hiyo kuna muda anaingia katika maji na kuna muda anakaa nchi kavu. Ila ni mnyama ambaye yuko makini sana katika wanyama wote.
Mm.
Kenge yuko makini sana
Yaani umakini wake unakuwaje?
kwenye kumkamata. Huwezi ukamkamata kenge kivyepesi hivyo, kwa sababu kenge akisikia cha anakimbia.
Mm. Mm.
Na akikimbia usidhani anakimbia kidogo, anakimbia spidi kweli kweli. Na kenge anapanda na kwenye miti, anapanda kwenye ukuta.
Mm.
Kenge anaingia kwenye nyumba za watu, anakula mayai na anakula vifaranga vya kuku.
Mm.
Sasa kitu anachokipenda sana kenge katika chakula chake kizuri anachokipendelea yeye, anapenda mayai ya kuku kuoza.
Hujafikiria kuwafuga hawa jamaa?
Hawa nimefikiria kuwafuga, lakini taratibu za kuweza kuwafuga hawa ni taratibu za kiprotokoli za kiserikali.
Yes.
Lazima uwe na kibali maalum cha serikali, kwa sababu hivi wanasema ni nyara za serikali. Sasa huwezi ukazifuga ukasema unafuga, lazima uwe na vibali na nini na kila kitu. Ila mimi kitu ambacho nimefikiria kukifuga, naomba Mwenyezi Mungu anijalie nipate pesa, nataka nifuge simba.
Kuna kitu labda unaweza ukasema na watu ambao wanatamani kula kenge, pengine kwa sababu wewe umekuwa mwanzilishi na umesema Dar es Salaam umewahi kuishi na kuna baadhi ya watu wakaanza kula kenge. Kwetu hapa Shinyanga, watu tufanyeje ili waanze kula kenge pia?
Waweze kula kenge ni matakwa ya mtu, kwa sababu wengine wanaweza kumuogopa kenge jinsi alivyo na jinsi kenge rangi yake jinsi alivyo, lakini ni mboga kama mboga zingine.
Mm. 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 Mm.
Hata nyoka pia analiwa, lakini kuna design za nyoka, sio kila nyoka umle. Kuna nyoka ambaye ukimla lazima ufe.
Sumu.
Kuna nyoka yule anaitwa kifutu,
Mm.
yule aliwi,
Mm.
yule ukimla lazima ufe. Kuna nyoka au wengine wote wanaliwa, lakini maandalizi yake ndio yanahitajika maandalizi yaliyokuwa makubwa.
Mm.
Kwanza umkate shingo ile, umning'inize, damu yake imiminike, ile sumu itoke.
Mm.